Après l'arrivée à Dar es Salaam.
Kwa niaba ya TP Mazembe kuhusu mchezo wa kesho sisi na TP Mazembe, na kiufundi naweza nikazungumzia, itakuwa ni mechi ya pili kwenye mzunguko huu. Mechi ya kwanza tulipoteza na tunakubali haya makosa ya kupoteza mechi ya kwanza kwa aina ya wachezaji ambao tunao na jinsi tulivyocheza, tunakubali kama makosa yalikuwa upande wetu na tumeifanyia kazi kurekebisha hayo makosa ili mechi ya kesho tupate matokeo mazuri kwa kuona jinsi mashindano yanaendelea. Tunaomba msamaha kwa fans wetu kwa matokeo ambayo tumeyapata. Haikuwa ndio matokeo ambayo fans walitarajia kutokana na kikosi ambacho tunacho. Ni haya mashindano ni kama ina timu nne, haiwezi kaisha kwa mechi moja. Ni baada ya mechi kucheza mechi sita ndio haya mashindano yanakuwa yanaisha. Unajua nani amepita kwenda hatua nyingine na nani ambaye anabaki. Sasa kesho tunacheza mechi ya pili katika haya mashindano. Kwenye tulikosea tumeparekebisha, tumeangalia wapi ambapo kulikuwa kuna mapungufu ili tuweze kuboresha na tupate matokeo ambayo ni mazuri. Kutokana na safari ambayo tuliporudi kutoka Tunisia, ndio muda ulikuwa mfupi, sababu baada ya kucheza Jumapili ikabidi tusafiri, tulale njiani, tufike asubuhi yake. Ndani ya siku 4 ndio inabidi tucheze na TP Mazembe. Lakini tuliporudi ikabidi tuwape wachezaji siku moja ya kwenda kwenye familia yao na kuonana na familia zao, asubuhi yake wakarudi mazoezini. So tunafanya mazoezi kila jioni na kama Alhamisi tunafanya mara mbili, ila tunatumia muda wa kuangalia pia videos, wapi kwa mechi ambayo iliyopita, wapi ambapo tulikosea ili turekebishe makosa yalikuwa wapi, tujue nini cha kufanya, na kuendelea pia kuangalia video za timu ambazo tutacheza nazo katika mechi ambazo zinazobaki. So sio rahisi, lakini ni ibidi tujitume na tuangalie nini cha kufanya. Naangalia morali ya wachezaji wanapofanya mazoezi, inaonekana kabisa kama wana hari ya kutaka kupata ushindi. Ni kitu ambacho kimenifurahisha kwa upande wa wachezaji wangu, hiyo hari ambao wanayo ya kujituma mazoezini na kuwa kabisa kuonesha kabisa moyo kama wanataka kupata matokeo ambayo ni mazuri. Kuhusu wachezaji ambao hawatakuwepo, Morrison hatakuwepo sababu Morrison ana tatizo bado, anaugua. Alipata jeraha kwenye mechi ya Azam, mpaka leo bado hajarudi, so anaendelea kufuatilia matibabu ili akae sawa. Mchezaji mwingine ambaye hatakuwepo ni Sure Boy, hatakuwepo sababu mwanaye ni mgonjwa, atafanyiwa operation na hali sio nzuri ya mwanaye, so ilibidi aruhusiwe ili kuangalia namna atafuatilia swala ya mtoto. Mwingine ambaye anaweza asiwepo, lakini tutaangalia na mazoezi ya leo ni Azizi, sababu hakufanya mazoezi na timu tuliporudi siku moja au siku moja au mbili kutokana na matatizo ya kwake binafsi ya kifamilia. So tutaangalia mazoezi ya leo jioni itakuweje, kama anaweza kaanza au asianze, sababu ni mechi ambayo inahitaji fitness ya 100 kwa 100. So hatuwezi tukamweka mchezaji kama, siwezi nikamweka mchezaji kama atakuwa hayupo kwenye hiyo level ya fitness ambayo nayotarajia. Lakini wengine wote ambao wapo, hata wale ambao walikuwepo bench huko Tunisia, wapo tayari kupambania timu, watacheza kwa kujituma na kwa kupata matokeo, na tupate matokeo. Mechi ya kesho tutajituma wote kwa pamoja na wachezaji ili tupate matokeo mazuri.
How don't play tomorrow? If play or not? Why only Doumbia? Yes, please. I want to hear your question. Yani
Ambao wamesajiliwa na Yanga wapo kwa sababu ya kucheza.
Sio Mamadou Doumbia peke yake ndio ambaye labda mngeuliza, wengine wote lazima labda mngewaulizia, sababu wote ni wachezaji wa Yanga na wamesajiliwa ili wacheze. Isipokuwa atajibu swali lako labda uliulizwa na mashabiki kwa nini Mamadou hachezi. Mamadou amesajiliwa na Yanga sio ili aje acheze tu shirikisho ama hizi mechi sita za shirikisho. Amesajiliwa na Yanga ili aje acheze kipindi chake chote cha mkataba alichokisaini. Ina maana sio mechi hizi sita tu za Champions League, za Confederation ndio anaweza kacheza, lakini anaweza kacheza mechi zote, atacheza mechi zote ambazo zitakuwa ndani ya mkataba wake hadi mkataba wake utakapofika ukingoni. Kingine, Mamadou ni beki na kasajiliwa kipindi ambacho kwa muda mfupi, na kama beki lazima apate muunganiko na wachezaji wenzie, awajue wachezaji wenzie wanavyocheza, wachezaji wenzie pia wajue anavyocheza. Wakishapata ule muunganiko kati ya Mamadou na wenzie, atacheza bila shida yoyote hiyo. Lakini hawezi kumtumia mchezaji labda bado mgeni, hajapata muunganiko na wenzie, hajajua uchezaji wa wenzie wanachezaje, moja kwa moja tu unamchukua unamtumia, haiwezekani. Mamadou ni mchezaji mzuri, atakapopata muunganiko na wenzie kadri siku zinavyoenda atacheza na atatusaidia, sababu ni mchezaji mzuri.
Swali moja la mwisho.
Je vais profiter pour dire ceci. Si il faut absolument arrêter la saga Faisal, Faisal camp, Faisal come back, no come back. I want to finish it with that.
Kuhusu swala ya Faisal, nawaza hilo swala linaongelewa sana, kujua kama Faisal atarudi au hatarudi, yupo au hayupo. Nawaza ndio Faisal ni mchezaji mzuri, amefanya makubwa sana Yanga, ni mchezaji ambaye kiufundi tulikuwa tunamtumia kwenye kushambulia na kukaba. Kutokuwepo kwake kama mwezi mmoja ilinifanya mimi kama kocha nikae nifikirie taktiki gani ambayo naweza nikatumia tena ili kukaba hiyo nafasi yake. Vipi tunaweza tukacheza bila yeye kuwepo na tupate matokeo. Faisal ni mchezaji mzuri na kila mtu anajua. Lakini pia sio Faisal peke yake ndio anajenga Yanga. Yanga na wachezaji wengi na wote ni wazuri na wote wapo pale kwa kupigania Yanga. Sisi kama makocha tutapita, wachezaji watapita, lakini Yanga itaendelea kuwa Yanga na italeta wachezaji wazuri na makocha wengine wazuri ambao wataleta mafanikio kwa Yanga. Walikuwepo wachezaji wazuri na walipita, na wengine pia watapita. Swala la Faisal atakaporudi tunamkaribisha karibu, na kama pia hatarudi pia sio kwa ubaya, wengine wapo na wanaendelea kuwepo, wanaendelea kufanya vizuri. Kilichopo kwa saizi hapa ni kufocus kwanza kwa hicho ambacho kilichopo mbele yetu kinachotusibu. Swala ya Faisal kurudi kutokurudi kwa saizi hapa sio muhimu sana kile, lakini ni mchezaji wa Yanga, ana mkataba na Yanga, so muda wote akiwa tayari kurudi, Yanga tutamkaribisha Faisal.
Et tout le monde par le problème de Faisal. Notre concentration, c'est Yanga. First Yanga, after players.